Mliamini, jueni ya kwamba mimi ndimi njia ya ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi.
Arĩa matwĩhĩtie, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ.
Nĩ gũkũgeithia Maria.
Mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Jesũ mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithuĩ ehia, rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ. Nĩgũtuĩke guo.
Arokumio Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru.
Ta kĩambĩrĩria, rĩu na hingo ciothe, na magana-inĩ ma mĩaka. Nĩgũtuĩke guo.
Korwo wĩ mũkuũ no agatũra muoyo, mũndũ wothe wĩ muoyo njĩhokete ndagakua orĩ orĩ. Nĩ tũhoe. Vile nimeona hapa kulingana na eulogy imeandikwa, ni kijana ambaye alikuwa ni shupavu sana, kijana ambaye mwenyewe alikuwa anajifanyia kazi kwa mikono yake, na kijana alikuwa anajulikana sana sana kule Nanyuki, na kazi zote alikuwa akifanya, na pia alikuwa furaha kwa familia yake. Unfortunately, nimeona pale mwisho wamesema ya kwamba yeye mwenyewe ameweza kufariki dunia wakati yeye mwenyewe alikuwa anapigania justice ya wananchi. Lakini unajua kwamba kifo ni kifo. Na wakati kifo kimekuja ama wakati mauti imekuja, familia wakati mwingine tunakuwa na wakati mgumu. Lakini tujue ya kwamba Mungu naye ako ili aweze kutufariji wakati wowote tunahuzunika kwa sababu ya kuachwa na mpenzi wetu. Mimi natarajia, mimi niko na tumaini ya kwamba Charles ni mmoja wa wale ambao ni wenye haki. Yeye mwenyewe ambao tumesikia kwamba maisha yake imekatizwa. Kwa hivyo hakuwa amefika wakati wake wa kutoka katika ulimwengu huu, lakini kuna watu wengine walikuja kukatisha maisha yake. Kile tulifanya watu wale wengine ni lazima kiweze kuonekana. Mabaya, mazuri, sababu ni tulifanya ni lazima yaweze kutufuata. Charles ametuacha, lakini machoni mwake Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe anaendelea kuishi, anaendelea kutawala na kifo hakitamweza tena. Sisi ambao tuko katika ulimwengu huu tutakufa siku moja, itafika tutatoka katika ulimwengu huu. Hata mwenye alimfanya hivyo, hata yeye mwenyewe sio ni chuma, atakufa hata yeye. Lakini jueni ya kwamba hataishi milele. Na ndipo sasa tunaambiwa kwamba ukifanya jambo lolote, jiulize swali moja tu. Je, ni madhumuni gani imenifanya nifanye hayo? Mbili, mimi ningetaka nifanywe vyenye nafanya watu wale wengine? Sababu kutokana na kitabu chake Mtakatifu Mathayo yasema ya kwamba vyenye unamtendea mwenzako, hata wewe vile vile utakuja kutendewa hayo. Ukiua mtu kwa kisu, hata wewe kwa panga vile vile. Njia yeyote utafanya. Na ni vyema tujue ya kwamba ukiua mtu mwingine ama mwenzako, jua unamuhangaisha ama unamsumbua Mwenyezi Mungu, sababu ameumba huyo mtu mwingine kwa mfano wake. Na kwa hivyo there is that godliness in that person. Na ndipo sasa tunafaa badala ya kuua mtu, tunafaa tufuate sheria ambazo zinafaa. Huyu kijana wakati alikuwa anatokelezea pale, vile nimesikia kwa protest, hakuwa anajua atakutana na mauti. Hakuwa anafanya hivyo ili aweze kuuawa. No, alikuwa anafanya hivyo kwa amani, and that is our constitution right. Na kwa hivyo kenye kilifanyika, tuombe tu Mwenyezi Mungu ili familia iweze kukubali, familia iweze kuamini, ili waweze kupona kwa haraka. Yeye mwenyewe hatakufa tena, sisi tutakufa. Kwa hivyo hata sisi kama wanafamilia, tukimaliza hii mazishi ya siku ya leo, tukirudi kwetu nyumbani, tafadhalini tukubali mapenzi haya ambayo imefanyika. Sitasema mapenzi yake Mwenyezi Mungu, sababu I don't know whether it is the will of the God, of the will of Lord or the will of God ama the will of people. I don't know. Lakini kinataka kusema tukubali matokeo, sababu there is no reverse. Kumefanyika hayo, imetendeka hayo, na kwa hivyo letu tu ni kumwombea Charles aendelee kupumzika kwa amani.
My dear son Charles, It is with heavy and broken heart that I say goodbye to you. The pain of losing you is greater than words can express. You were not only my son, but also my friend, my helper, and a source of joy in our family. Charles, I will deeply miss hearing you call Mathe. That simple name carried much love and affection. And it always warmed my heart. I will miss you. I will miss your daily evening efforts to bring our family together through video calls with your siblings. Even though you lived far apart, you made sure we remained connected. Through those calls, you strengthened the bond between us and reminded us of the importance of family. Your love for nieces Shanice and Jasmine was immeasurable. You cherished them dearly, and they adored you just as much. They boarded, they found, called you Uncle, Uncle Shalo, and they miss your presence, your laughter, and the love you always showed them. You are my dependent island person. Whenever I needed anything, I would call you and ask for your help. Your response was always the same. "Mom, nakuja sahi tu." True to your word, ready to help, never complaining, and always putting the need of others before your own. Thank you.
Our dear brother Chalu, Charles Mangaru Mwangi, your departure has come far too soon, and our hearts are filled with pain and sorrow. Though you are no longer with us, the memories we shared and the love you gave us will remain in our hearts forever. Chalo, your love for the family was immense. No matter where life took us, you always found time to reach out, even if it was just saying, "Hi, how are you doing?" Those simple calls and messages kept us connected and strengthened the bond we shared as siblings. It's a bond that we promise to maintain in your honor. Whenever work and life took us away from home, especially to Nairobi and other places, we found a comfort in knowing that our dear mother was never alone. You were always there for her. After your daily activities, you would return home to keep her company, help her with whatever she needed, and make sure she was okay. Your presence meant so much, not only to her, but also to all of us. No, knowing you were there gave us peace of mind. Your love for our nieces, Jasmine and Shanice, was truly special. You never missed an opportunity to create their beautiful memories with them. From swimming outings to nyama choma dates and moments of laughter. You made them feel loved and cherished. They will deeply miss you, Uncle Chalo. The memories they shared with you will remain in their hearts forever. You are more than a brother to us. You are a friend, a confidant, and a source of joy. Your kindness, humility, laughter, and caring nature made you a blessing to everyone around us. Your untimely passing has left us broken, and the void you leave behind can never truly be filled. As we say goodbye, we take comfort in knowing that your love, your sacrifice, and your devotion to family will continue to inspire us. We will take care, we will carry your memories with us in everything we do and keep alive the unity and closeness that you worked so hard to nurture. Chalo, we loved you deeply and we always will. Rest in peace, our dear brother. Until we meet again, forever loved, forever remembered, forever missed, your loving siblings. Thank you.
Tuko hapa na certain burial ya one Charles Marang, Charles Mwangi, yeah. Charles is 27 years old na life yake ilikatiwa short tukiwa kwa reject Ebola quarantine in Laikipia. We say no even today. It's either you kill all of us. We say no, we don't want that Ebola quarantine.
Tutirenda kũmĩigua, tutirenda, hatutaki kuisikia, hatutaki kuiona mahali, itolewe Laikipia. Hatujafika mwisho. Na hii haki ya huyu Charles, haki ya familia ya Charles lazima itatendeka. Tumeona wengine previously, IPOA wanakuja, wanatudanganya. Hii haki lazima itatendeka. Mumeua, huyu atakuwa wa mwisho na imefika mwisho. Tunatokea the peaceful protesters. Lakini ikifika kule kwa streets, mna use live bullets. Sisi sio wanyama, sisi ni binadamu. Na hadi sai kama hiyo quarantine ni important sana kwenu, chukueni muiweke kwa manyumba zenu, as we don't want and we reject it even today, even in this grave site, burial site. Tumesema we reject Ebola quarantine in Laikipia. Thank you.
Let's ask our government and our elected leaders, protect our children. Those leaders from Laikipia East, you are so busy in Ol Kalou looking for votes for a candidate of this same regime that is killing your people in Laikipia East. Why can't you go to the Laikipia East and deal with the issues of Laikipia East before you go to deal with issues in Ol Kalou? Because all politics is local. All politics is local. Your local constituency is Laikipia East. Deal with our issues before you go to deal with the issues in Ol Kalou. Thank you so much.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mheshimiwa Mwangi wa Ngai. I'm a human rights activist and defender. Na nataka kusema it's a sad day today for the entire Nanyuki community. Kwanza kabisa, as you are aware, we are burying one of our very own protester, anaitwa Charles Mwangi, a 27-year-old Gen Z mwenye aliuawa kwa kwenda maandamano ya kukataa Ebola. Na hakuna makosa ingine alikuwa amefanya. Na ile kitu mimi nataka niulize serikali ni aje, tangu lini demokrasia yetu inakubalika, Wakenya wasikizwe? But inakaa hamtaki kusikiza Wakenya na mko tayari kuua Wakenya ndio mlete Ebola hapa. Na hii Ebola, sisi hatujai kuwa na Ebola hapa, na tumekuwa tukisema hapa Nanyuki, tunasema nyinyi kama mnataka Ebola, pelekeni Congo. Congo wamekuwa na hiyo disease for many years, wamekuwa wakicontain it. Rwanda hawajakuwa nayo, Burundi hawajakuwa nayo. Kwa nini msipeleke watu kwenu kwenye hiyo disease iko? Na nyinyi wa Amerika, you can't be saying that American first and Kenyans at last. We reject entirely. Tunataka kusema aje, kama mtabeba watu wenu wakikufa hapa, pia mtawabeba wakiwa bado they are sick. Take your people to your country. We don't need sick people in our nation. Acha niongee Kikuyu dakika moja.